Sasa kuna mtu mmoja katika hao wataalamu wa nje akaniambia, katika safari zao hizi za dawa walikwenda Ulaya wakafika nchi ya Ujerumani, wakakutana na Mjerumani mwenye hasira, kawasalimia lakini baada ya kuambia salamu alaikum, akawaambia laanatullahi alaikum, laana za Allah ziwe juu yenu. Wakaona labda hajui lugha lakini wakamuona jinsi uso wake ulivyokasawijika, wakasema hapana, huyu anazungumza anachokijua, kakusudia hasa haya maneno. Kwa hiyo na wao hawakuwa na hasira, wakazungumza naye kwa lugha ya upole. Akalia yule mzungu, lililomliza na kusema maneno yale, kawalaumu hawa wageni, akamwambia nyewe mmekaa huko na dini yenu mnafundishana wenyewe tu haki, mnaficha hichi kitu ambacho kina manufaa kwetu sote, mpaka mimi wazazi wangu wamekufa kwenye ukafiri kwa sababu ya ubakhili wenu na khiana yenu. Akalaumu, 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 akalaumu. Kwa hiyo Ulaya tunawaona hamnazo, lakini wale ni binadamu, wana akili zao timamu. Mara nyingi wanakuwa wagumu kwa sababu ya kukiendea kitu wasichokijua faida yake, lakini wanakuwa si wavivu kufanya research. Wakiufahamu ukweli na wakaukubali, wanaukubali kweli kweli watu wa Ulaya. Kwa hivyo hawakulaumu yule bwana kusema maneno yale, ni haki yake, kwa sababu kawafikiria mpaka wazee wake. Nasema wazee wangu mimi hawakuwa wajinga kiasi hicho, lakini wamekufa makafiri kwa sababu hii haki haijafikishwa huku kwetu. Na sisi tukikaa huku tunasema kule hakufikiki. Ndo kama hivi, kuna mmoja akasema hapa, tunakutana na viongozi Waislamu hatuwakumbushi, tunakwenda kule tukapiga ubwabwa, huku wale wanaopikwa wazima wazima wametolewa tu utumbo, wamekatwa na miguu na kichwa. Unaona watu wanaenda na starehe zao.